Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara ya Kikusia Ipinda Matema yenye urefu wa kilomita 31.1 nia yake ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara hususan wakati wa masika na kufupisha muda wa usafirishaji wa wananchi wa maeneo haya ambayo ni maarufu kwa utalii wa fukwe za Ziwa Nyasa, uvuvi, kilimo cha mazao ya kokoa, michikichi, mpunga na ndizi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii wenye urefu wa kilomita 39.1 ambayo umeshaifungua muda mfupi uliopita umeharimu takriban shilingi bilioni 100.196. Fedha zote hizi zimetolewa na serikali yetu kwa 100%. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii ya Ipinda Matema kwa kiwango cha lami pamoja na barabara nyingine za ukanda huu kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii.
Oye! Mugonile mwesa mumbwene mumbwene. Ninatamani Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kyela nipige magoti nikushukuru kwa mambo unayotufanyia. Mheshimiwa Rais, asante sana. Jimbo hili lilionekana limesahaulika Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, lakini Mheshimiwa Rais umetuletea vituo vya afya vinne kwa mpigo, zaidi ya shilingi bilioni 2. Mama Samia oye! Wadogo hapo wanaipinda, wadogo hapo wanaipinda, wakubwa pako hivi. Mheshimiwa Rais, nimelia barabara nyingi zilikuwa hazipitiki, wewe umetoa mengi. Leo naomba nitoe tatizo moja tu mama. Kyela ina mito minne mikuu na hiyo mito yote ina mamba na haipitiki kirahisi. Kyela ndiko mafuriko yote yanaishia. Kyela ndiko ambako chochote kinachotoka huko juu kinaishia huku. Mheshimiwa Rais, ninaomba madaraja ya chuma manne tu unitume kwa Mama Taska pale jeshini yapo, anipe. Nataka nipeleke Ngorwa, nipeleke Ipande, nipeleke pale Ilondo, alafu nipeleke na pale Kiwira. Mama Samia, tutakuwa umetuenzi na tutaendelea kukuombea. Mama, nisizungumze mengi, Wanakyela wanajua. Nimewaambia mamangu ulivyo mzuri na roho yako ndivyo ilivyo, uko mzuri kwa ajili ya Kyela. Asante sana mama.
Sasa nataka niseme hivi, ili la madaraja nalichukua nikalifanyie kazi, lakini tutatiririka kwa wananchi kutoa hizo huduma. Ndugu zangu, niwapongeze sana kwa kupata barabara hii. Ninalowaomba ni matunzo ya barabara hii. Lindeni barabara yenu, hii barabara ni yenu, na pesa nyingi imelala hapa, ni mabilioni ya pesa. Msimruhusu mtu kuharibu hii barabara. Lindeni mali yenu.